That we will take it seriously.
Zaidi ya shule sita kutoka kaunti ya Migori eneo la Kuria zimenufaika na mpango wa magazetini shuleni, yani NIE.
Shule hizo zikiwemo Maeta, Nyaitara, Nyamanche, Gibarori na Kendege sasa zitakuwa zikipokea gazeti kila siku ya Jumanne.
Wakizungumza kwenye hafla hiyo, walimu, wanafunzi na baadhi ya viongozi wamefurahia mpango huo unaofanikishwa na shirika la Standard Group kwa kusema utawafaa wanafunzi sana, kwani asilimia kubwa ya wanafunzi wanatoka kwenye familia za uchochole ambazo kupata vitabu vya kusoma ni changamoto.
Siku ya pili tungali katika kaunti ya Migori ambapo pia leo tumeweza kupata nafasi ya kukutana na shule tofauti, na sasa tu katika shule ya msingi na ya upili zote zikiwa pamoja katika eneo la Gibarori ambapo tumeweza tu kufumbua mpango ule wa NIE Newspaper in Education, na leo nimeweza pia kupata nafasi ya kukutana na walimu, wanafunzi wote wakiwa na furaha kwa sababu sasa kila siku ya Jumanne watapata nafasi kama kawaida ya kusoma gazeti la The Standard, ambapo pia kutakuwa na majaribio ya mitihani na masuala mengine tu mengi ambayo wanafunzi na walimu wataweza kufurahia kuweza kuyapata kwenye gazeti hilo. Kwa sasa niko tuna baadhi ya walimu wa shule hizo ambao wangependa kusema wanajihisi vipi baada ya ujio wa gazeti hili katika eneo hili la Gibarori. Na niko na mwalimu hapa, labda atuambie jina lake, anaitwa nani, anafunza shule ipi na anajihisi vipi, maana sasa shule yao itakuwa inapata nafasi ya kutosha kabisa ya kusoma gazeti la Standard kila siku ya Jumanne. Anza na majina yako.
Okay, alaikum salamu. Kwa jina naitwa Edna Miranyi. Mimi ni mwalimu katika shule ya upili ya Gibarori. Nafunza somo la Kiswahili pamoja na lile la kidini. Nimefurahia sana siku ya leo, angalau Daily Standard Group wamefika katika shule yetu kwa ajili ya shughuli ya kutuhakikisha kwamba kila juma watakuwa wanatuletea gazeti ambalo wanafunzi wetu watakuwa wanapitia hapa na pale katika shughuli zao za masomo hapa shuleni. Hakika gazeti hili litakuwa la faida sana. Wanafunzi wetu watafaidika katika shughuli zao za kila siku za masomo. Kwanza kabisa nashukuru wale waliofika hapa shuleni, wasimamizi katika Standard Media Group. Pili, wanafunzi wetu watahakikisha kwamba wanapata fursa ya kusoma kila siku ya Jumanne ili gazeti katika shughuli zao za kusomaji. Kwanza kabisa watafaidika na lugha ya Kiswahili.
This team has recognized our school, and if we continue working together with the Standard and promoting the communication, the journalism, and all those clubs, I believe after some times we'll have a good team from this school.
Thank you very much for the gesture to bring the newspapers, which will help the students. It will encourage them in reading, writing, and even interest in journalism.
Kwa kweli jambo hili la kuleta magazeti katika shule zetu ni jambo ambalo ni la busara sana na ambalo litainua hali ya wanafunzi kujua kinachojiri na kinachoendelea Kenya nzima, na pia kufungua area yetu ya Kuria kwa dunia nzima, kwa sababu sasa kama KTN imeingia huku, tuna imani kwamba sasa mambo yetu yatazidi kusikika huko nje.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, nasikia mwelekezi wangu anatuambia kwamba muda wetu umekwisha, tuharakishe sana, lakini anasahau kwamba tulikuwa na methali.